Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Well, nafasi zilitengenezwa kwa asilimia kubwa nafasi klabu ya Young Africans zilitengeneza na mwalimu anatakiwa kuwa na mashaka sana pale ambapo nafasi hazitengenezwi kabisa, lakini pale ambapo zinatengenezwa ina maana tayari ni positive. Sasa phase ya kwanza tayari tumetengeneza nafasi, phase ya pili ni nini? Kuzitumia nafasi. Na of course walimu wanasema katumieni nafasi kadri iwezekanavyo. Lakini Young Africans siku ile hawakutumia nafasi kadri iwezekanavyo kwa sababu walitengeneza zaidi ya chance tano lakini wakapata goli moja, na ile ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika, inatakiwa away goals zina count, yani zinahesabika na zinakuwa zina nguvu sana na Young Africans washaikuwa wahanga wa kutolewa kwenye hii michuano kwa goli la ugenini.
Na faida.
Klabu ya Simba pia washai kufanyiwa hivyo, Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu hajalenga peke yake kwenye michuano ya Champions League, lakini analenga na ule umakini hata kwenye ligi, kwa sababu we all know regardless kwamba Young Africans this season around iko na top top striker, the likes of Prince Mpumelelo Dube, Jean Othos Baleke, lakini pia Clement Walid Mzize, lakini ni klabu ambayo inahitaji zaidi ya nafasi moja.
Nani?
He is not a good striker kwangu.
Nani?
Kennedy Musonda.
Ah, Musonda.
Ni mshambuliaji wa Yanga ila kwangu sio moja kati ya washambuliaji hatari.
Musonda bado. Kwako.
Kwangu of course.
Sawa sawa. Ehe.
Kutengeneza nafasi ni jambo moja, kuzitumia ni kitu kingine, na mwalimu amekuwa akilia na hicho, kwa sababu kuna games utatengeneza nafasi moja na wewe sasa kama klabu yako imezoea ili ifunge itengeneze nafasi tano, hiyo siku imetengeneza nafasi moja itakuwaje?
Kuzitumia ni kitu tofauti.
Na maana unakuwa na possibility kubwa wa huo mchezo kusare ama kupoteza kabisa, kwa sababu timu yako isha zoea kutengeneza nafasi nyingi ili iweze kufunga moja. Na nafikiri Gamondi anajaribu kuwaondoa Yanga kwenye phase hiyo ambayo inaonekana inataka ianze kuwa ya kawaida. Dhidi ya Kagera walitengeneza nafasi nyingi, walishinda magoli mawili peke yake. Prince Mpumelelo Dube kipindi cha kwanza tu ile mechi alikosa nafasi zaidi ya tatu, clear chances. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho mwalimu ameona kisije kikageuka kuwa tabia kwenye club, na ndio maana anajaribu kukikemea.
Ah, ndio maana anakemea.
Lakini haimaanishi kwamba kila nafasi ambayo Young Africans itatengeneza itaitumia, lakini mwalimu anataka walau nusu ya kile ambacho mnakitengeneza mkitumie, kwa sababu nyie sio robot, obvious mtakosa nafasi, lakini kusiwe na ukosaji mkubwa wa nafasi kama mechi iliyotamatika. Kila mtu alinotice, hata mtu asiyekuwa mpira kabisa anaona kabisa klabu hii imetengeneza nafasi lakini haikuweza kuzitumia. Kwa nafikiri ni kujaribu kuondoa ile ni wana ile mindset
Dhana.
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 Mindset kwamba sisi ni tunatakiwa tunafunga magoli pale ambapo tunakuwa tunapata nafasi, na itakuwa poa kama atakuwa anafanya hivyo.
Okay.